Sasa wewe mama, unajisikia vibaya kwa kipi hapa? Kinachokufanya ujisikie vibaya mno hapo ni hiyo birthday au kwenda kwa
Birthday chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Birthday, birthday chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Baba
Haya. Leti habari.
Ah, baba wewe nimekuja nyumbani kwangu huko, ndoa yangu ya moto, akupikiki, akulaliki. Kwa baba unisaidie.
Sasa mimi nikusaidie nini? Sasa mimi nikusaidie nini?
Uende kwa baba mkwe wangu pale ukaongea naye, maana yule mzee mzio. Mimi namuonea aibu yule mzee.
Sawa, mimi nitakwenda. Nitakusaidia, nitakwenda kumweleza. Lakini nawe mwanangu, acha kuwa bwege. Usiwe bwege namna hiyo. Nilishakwambia lakini sasa unayaona.
Ndio nakubali baba.
Wewe ndio mume, ndio baba wa nyumba, ndio mwenye amri. Sio mwanamke anakutawala kama hivyo. Sasa unaona mwenyewe unakuja kulalamika. Baba, nisaidie. Unajua kwa nini unakuwa hivyo? Wacha kuwa fala. Mwanamke asikutawale kupita kiasi hicho. Kitu gani mpaka unafanya kama hivi? Sawa?
Sawa baba, uelewa.
Umeelewa vizuri?
Sikia.
Mwile, mimi nimekuja.
Naam.
Nadhani toka wamefunga ndoa vijana hawa sijawahi kuja hata siku moja.
Sasa.
Lakini nimekuja kwa jambo.
Naam.
Bwana mdogo kanituma nije kukueleza wewe bwana.
Sawa sawa.
Nyumbani kwake hakuliki wala hakulaliki. Yule bwana akienda wakati wa kula chakula hakuna. Akienda wakati wa kulala ndo kabisa godoro haijatandikwa hata kidogo. Akimuuliza yule bibie, Ala la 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 la.
Naam.
Mimi sasa hivi na birthday yangu, nahangaika na birthday, nataka za vijana kwa rafiki zangu, nataka wanijue kama mimi ndo mama nani. Yaani birthday yangu iwe babu kubwa, wanijue kama mimi ndo mama nani. Hivyo eh. Yule bwana akaangalia akasema hapa. Uoni baba, mimi yule ananilazimisha nitoe talaka. Na unajua mwenye zima talaka.
Sawa sawa.
Eh? Kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipigia kelele na anakikataa talaka.
Naam.
Je, nitoe talaka itakuwa sawa?
Hapana.
Nenda kamueleze baba yake. Ndio hayo bwana. Na mwile mwenzangu.
Mimi nipo pamoja na wewe kwamba katika kulikataa hilo jambo, na sipo pamoja na yeye katika kulikubali hilo jambo. Hilo jambo ni sio zuri kabisa, na yeye kama anaendelea kufanya hivyo kwamba kwa kutegemea nyumbani kwamba kuna chumba chake hapa, chumba ameshapangisha miezi 7 mpaka nikashatoa pesa, pakulala hapa hakuna. Na hilo jambo mimi nimelikataa, alipo kabisa kisheria katika kidini. Mimi siko lazi kama babake, nimelikataa. Mimi nitamwita nije kumueleza.
Watoto wetu hawa siku hizi sijui namna. Basi bwana, mimi nakwenda.
Inshallah.
Nakwenda, nashukuru mzee wangu. Tuwasimamie, tutafanyaje sasa? Ndio vijana wetu.
Sasa.
Basi inshallah.
Inshallah. Mwenyezi Mungu akupeleke salama.
Inshallah.
Haya.
Birthday, birthday chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Birthday, birthday chanzo ila mke kachachamana takarate. Birthday, oh.
Imenistua kweli, kwani kuna nini?
Simu yako imenistua sana. Maana unafanya mambo ya kipuzi puzi. Mkweo katoka sasa hivi hapa. Baba wa mumeo kaja kunishtakia mambo unamfanyia. Mimi ndio nimekufundisha hivyo? Unataka kunitia aibu mimi? Mimi ndio nimekufundisha hivyo? Hivi weje mumeo arudi chakula asikute, kitanda sitandikiwe? Hivyo ndio nimekufundisha? Kweli ndio nimekufundisha mimi babako hivyo? Unafanya mambo ambayo kinyume kabisa ambayo ya dini. Tofauti kabisa. Unataka kunitia mizima kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nataka nikifa nikutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unataka kunitia zima mimi. Sitaki kabisa mambo yako. Na kama unategemea humu ndani kuna chumba labda pengine uje urudi humu ndani, nishapangisha chumba, nishakula hela. Wewe tena sina habari na wewe. Mambo unayonifanyia mimi siyataki kabisa. Nimekukataza sana lakini usikii.
Sasa baba,
Hakuna cha sasa kwenda, mimi sitaki mambo hayo. Nimeshamaliza kama babako nilokuzaa. Mimi sitaki habari kama hizo. Mbele, toka zako hapa. Fenesi. Na hapa uondoke. Jinga wewe.
Cha matatizo.
Nani mambo ya kipumbavu unanifanya mimi?
Apata kibate.
Nenda.
Ila mke kachachama anataka radhe radhe, oh.
Ndundu mpira nicheze na nani mpira? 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 Ndundu mpira nicheze na nani?
Bate bate chanzo cha matatizo.
Karibu.
Mganga, nimekuja.
Ndio.
Ile safari yangu ya juzi niliyokuja.
Mhm.
Baada ya kutoka hapa nimefika njiani nimekabwa.
Ndio.
Nimenyang'anywa dawa ile, nimenyang'anywa simu. Mpaka sasa hata sielewi mganga.
Sasa kusikia na mimi wafalme wameshaniambia kama mumeo yuko sawa. Mumeo yuko sawa, mimi sitaki nikuchukulie hela yako tu bure bure. Mumeo yuko sawa, wewe nakushauri ukae na mumeo, uongee naye vizuri, mambo yaende. Usiharibu ndoa yako kwa ajili ya birthday. Tu mumeo yuko sawa, kaa naye vizuri, usiongee na mumeo wakati umejitandika ushungi, sio nini nini nini. Mwanamke mbaya uharibu ndoa yake kwa mikono yake, sio mikono kama mikono hii, kwa mdomo wake ambao anashindwa kuongea na mumewe vizuri. Kwa hiyo kaa na mumeo, ongea naye vizuri, mdai mumeo, mambo yaendelee.
Mimi nakuona wewe mganga ushachukua rushwa kwa mume wangu. Hata sikuelewi kabisa.
Bate bate chanzo cha matatizo. Bate bate chanzo cha matatizo. Apata kibate ifanyike ila mke kachachama anataka.
Hadi mwanangu, nimesikia wewe unaingilia ndoa za watu, unaenda kumchamba mume wa mtu kisa birthday. Birthday ni ya rafiki yako, alafu unaenda kumchamba mume wake. Nimesikia hizo taarifa mwanangu, mimi naumia kwa sababu wewe bado mdogo, hujafikia hatua kwenda kuwachamba watu. Sasa mimi nakukataza hichi kitu, hutaki kunisikia kwa sababu gani mwanangu? Mimi sitaki nikisikie tena kwenda kuwachamba chamba watu huko mitaani.
Sasa wewe mama, unajisikia vibaya kwa kipi hapa? Kinachokufanya ujisikie vibaya mno hapo ni hiyo birthday au kwenda kuwachamba watu? Mama nisikilize, usikae kwa pressure kusikiliza maneno ya watu. Naomba achana nao. Kaa kwa kutulia. Umeelewa? Kaa kwa kutulia. Kamwambie shoga yako sijui alokutuma sijui nini, kamwambie. Sisi jambo tunalo, tunatamba nalo. Umeelewa mamangu?
Bate bate chanzo cha matatizo. Bate bate chanzo cha matatizo. Apata
Mimi mganga nimekuja.
Ndio.
Kuja nina mazumuni yangu, shida yangu. Hapa nimekuja nina mazumuni yangu, mimi na biashara yangu nafanya. Na biashara ninayofanya hiyo nataka maana yake pale ni maaskari kila siku wananifuatafuata. Sasa nataka unipe dawa mbali niwafunge wale maaskari mradi wasipate kuja pale.
Sasa inabidi uchukue mchanga wa nyumbani kwako na mchanga wa maskani yako na kufanyia shughuli zako. Alafu mlete kuku dume mweupe lakini mwenye madoa madoa mekundu, kusudi nikufanyie kazi yako.
Sawa mganga, nimekubali. Sema itabidi mambo ya kuku itabidi nikupe hela utafute wewe mganga.
Sawa.
Basi haina shida.
Haya.
Yaani mambo yangu mimi kwenda kumsimulia baba yanahusu nini?
Mambo gani?
Kuhusu shoga zangu wamekuja kuchamba. Sasa mimi na wewe ilibidi tuyamalize hapa hapa. Leo hii unaenda kwa baba kwenda kusimulia. Baba anahusika nini?
Hivyo uko sawa sawa kweli wewe? Mimi siongei na wewe, naongea na mwenye mbwa.
Hata kama. Kwa hiyo mimi ushaniona mbwa eh? Ilibidi mimi na wewe tuongee hapa, tuyamalize. Leo hii unaenda kwa baba. Baba anahusika nini masuala ya mke na mume?
Wewe unaona uko sawa sawa? Kwa sababu mbwa ukimfukuza hapa anarudi tena pale pale. Ukimfukuza hapa anarudi tena pale pale. Mimi nakuja kuchambwa hapa mtaani.
Na wananivunjia heshima kwa sababu ya birthday. Uko sawa wewe?
Mimi nipo sawa. Na ninakwambiaje, unachokitaka wewe unipe talaka. Na ninakwambiaje, talaka hapa haitoki. Utake mimi mke, ukasirike mimi mke, unune mimi mke, ukashitaki mimi mke, usishitaki mimi mke. Na mimi sijui kupokea talaka. Na ninakwambia happy birthday bado ipo pale pale.
Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Baba hataki birthday ifanyike.